Naam, karibu kwa taarifa kamili. Naitwa Ali Manzu. Watu wanne wamefariki kufuatia ajali ya boti iliyotokea katika fukwe ya Sirongo kwenye Ziwa Victoria, eneo la Bondo. Miongoni mwa wanne hao ni maharusi wawili ambao walikuwa wameoana wiki mbili tu zilizopita. Mwanahabari Mary Kilobi ana kina cha taarifa hiyo.
Joseph Otieno na Genevieve Amondi walikutana na mauti siku 14 tu baada ya kufunga ndoa. Mauti yaliwapata walipoabiri boti kumtembelea jamaa yao kwenye kisiwa cha Sifu kilichoko umbali wa kilomita 1 tu.
They decided to take a vessel into the waters to the other side of the island, Sifu, where the sister lives. They did a lot. In fact, before going there, he even bought lunch. And while they were on the island, he himself and his younger brother, Regan, they prepared lunch. They had lunch, the five of them, and it was a good day for them.
Juhudi za kuokoa marehemu zilitatizwa pakubwa na ukosefu wa kitengo cha uokozi.
We get to understand that there is a boat, patrol boat, that was given by the county government, and this boat is not functional. I myself have looked for this boat for more than 6 hours.
Mamake mwenda zake anasema kwamba kifo cha bintiye na mumewe ni pigo kubwa kwa familia.
Alipewa tu ruhusa kuja kufanya hiyo harusi kwa sababu wakati huko Tanzania huwezi kujua utapata mchumba kutoka sehemu gani. Sasa alivyobahatika kupata mchumba Kenya, akaona aje amlete mchumba wake mbele ya wazazi, na sisi tulikuwa hatuna la, hatuwezi kukataa isipokuwa kuwapa baraka waende wafanye nini, waende waishi.
Inadaiwa boti walimokuwa si la uchukuzi.
A boy was crossing over from Sifu to Sirongo, but these were visitors from North Sakwa, Ajigo sublocation, but they requested for a lift. So the boy heeded to this, but unfortunately the accident occurred.
Uongozi wa fukwe ya bahari ya Ziwa Victoria umeombwa kuhakikisha usalama wa wasafiri.
No boat leaves which is not designated for a transport. And people don't just get into boats without any safety measures. Because definitely people start, the movement starts from a particular point, which is a beach.
Wengine waliofariki ni mtoto mchanga na mwanafunzi wa kidato cha tatu. Marehemu Genevieve alifanya kazi katika hospitali ya Muhimbili.